Alexander TV for professional update.
Ukija kwa wanawake wanaume wabaya watakuchezea, akisha wanakimbia. Ukija kwa wanaume wanawake wabaya watakuchuna pesa kisha wanapotea.
Au sio bwana?
Hapo ndo nachanganyikiwa, nani mwenye makosa? Kumoja nalia, mwingine anafurahi, nashindwa kuelewa, acha nikae mbali. Mola we, Mola we, nishike mkono baba. Mola we, Mola we, mapenzi yasijenikaba. Mola we, Mola we, nishike mkono baba. Mola we, Mola we, mapenzi yasijenikaba. Distance.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again na kwenye exclusive interview, au sio bana? Nipo na PAPNO Daddy na leo tunakuja kuishi naye ndani ya exclusive interview ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Alexander TV hatupoi, hatuboi, inakuaje?
Fresh.
Mishe vipi?
Zinaenda tu kabisa.
Poa kabisa. Kinyonge sana.
Hamna.
Upo?
Nipo.
Familia inaendeleaje?
Familia tumshukuru Mungu.
Ya, mnashukuru Mungu, au sio bana? Ya, baba na mama wanaendeleaje pia?
Hapo poa wote.
Wako poa wote. Ya, kwanza hongera sana kwa kazi yako ya Distance, au sio bana? Ya, mapokezi ya ngoma ile pale audio umeonaje?
Ya, kiupande wangu mimi najua kila kitu ni kumtanguliza Mungu mbele. Ya cha kwanza nimemuomba Mungu aiwezeshe kazi yangu iweze kwenda viral kwa watu na wasikie vizuri, na mapokezi kwenye ile kazi ni mazuri.
Ya. Ya.
Yes.
Mapokezi ni mazuri.
Japo mapokezi ni mazuri, japo natamani mapokezi yawe mazuri zaidi.
Ya, yani ngoma izidi kukimbia zaidi kuliko ni pale ambapo ilipofikia kwa sasa.
Yes.
Au sio bana? Tukija hapo hapo kwenye ngoma yako ya Distance, au sio bana? Yaani changamoto zipi ambazo ulizipitia studio kipindi una rekodi ile ngoma?
Ya, hakuna changamoto yoyote maana mimi sio mara yangu ya kwanza kuingia studio, kwa hiyo vitu kama vile nimezoea. Yes.
Umezoea. Ya, na tukirudi nyuma kidogo kuhusiana na mapokezi ya ngoma yako, au sio bana? Mapokezi yale yamekufundisha nini?
Ya, mapokezi yale yamenifundisha kupambana, maana watu wanavyotazama ile ngoma wanadondosha comment pale, sijui dogo unaweza zidi kupambana dogo.
Yeah.
Ya, utafunguliwa milango na Mungu pia na wewe. Kwa hiyo maneno haya yananitia nguvu mimi kama mimi. Yes, nazidi kupambana.
Ya, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutupia comment nzuri nzuri za kukushawishi, au sio bwana? Au za kukupa nguvu, morale ya kuzidi kuongeza bidii katika uimbaji wako? Unawaambia nini mashabiki hao?
Ya, cha kuambia mimi nashukuru sana na asante. Ya, unajua siku zote cha kuambia kwanza ni asante, nashukuru sana kwa comment zao wanavyozidi kunisupport, hata zile comment ni support mojawapo, maana zinanitia moyo mimi kama mimi. Yes, yeah.
Au sio bwana? Ya, na tukija hapo hapo sasa hivi ngoma yako ya Distance, tutarajie ngoma inatoka lini? Video.
Video itapostiwa tarehe 21 au mwezi wa 3 hivi.
Tarehe 21. Au sio bwana? Ya, na tukija kuangalia tarehe 21 ni siku ambazo ziko hapo usoni, au sio bwana? Ya, ni siku ambazo ziko hapo usoni. Tungetaka tujue ngoma hiyo hapo tayari umeshaingia location kushoot video au bado?
Tayari kila kitu, maana video ipo mkononi kwa sasa, ipo kwa bosi wangu. Yes.
Kazi iliyobaki ni kuposti tu.
Ni kuposti tu.
Au sio? Ya, changamoto zipi ambazo ulizipitia kipindi ulipokuwa location?
Location kama nilivyosema, na ni changamoto, unajua shooting lazima kuwe watu wengi. Ya kwa hiyo ile sijui kelele ya watu sijui nini, wapi ndadi sijui nini na nini. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo hiyo.
Ya, ilikuwa inakuzingua sana hiyo. Au sio bana?
Sana yani.
Ya, ni sini ipi kati ya sini ambazo ulishoot kwenye ngoma ile ya Distance video, au sio bana, ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wako, ilikuwa ni ipi?
Ya, changamoto na nafikiri ni kuact yani, kuigiza.
Yeah.
Maana mimi sio mzoefu wa kuigiza, kwa hiyo ilinipa changamoto mojawapo.
Ya, kwa hiyo unataka kumaanisha kwenye ile ngoma yako pale kuna kipande kidogo ambacho uliact kwanza, au sio?
Kuna kipande ambacho nimeact na waigizaji wakitazama ile scene vizuri wataona sijaifanyia maono nyama nani kivile yani.
Ya, ulifanya mwenyewe. Maana sio mzoefu.
Yeah, sio mzoefu.
Au sio bana? Ya, ulianza kuona wakati gani ambapo hapa kwetu nyumbani mziki wa vijana wadogo wadogo kama nyinyi ulianza kuchukuliwa very serious?
Ya, kipindi tu founder alivyotoboa, maana hata kwa sisi pia tulikuwa tunafanya kazi, hatukuona matumaini yoyote kupitia kwa kupata sijui management ya, ila founder ya tulikuwa tunadharauliwa nini na nini, sijui ni wanachukua wasanii wakubwa, ila kwa sasa wanaotafutwa sana ni wasanii watoto kama sisi.
Ulikuwa mnadharauliwa. Yeah.
Kwa hiyo founder mwenyewe alivyotoboa, sio wenyewe ilitia moyo sasa.
Yeah.
Yes.
Nikaona kwamba hapa sana sisi inabidi tupambanie hapa.
Pambanie kombe yani, maana tunaweza.
Yeah. Ya, moja kati ya madogo ambao pia wanafanya vizuri ni Mokiz, au sio bana?
Dogo ambaye pia ngoma yake ya My Life imepiga hatua kubwa sana kule mjini YouTube, au sio bana? Ya ngoma ya Dogo Ule pale unaizungumziaje?
Ya, ngoma ipo fresh, ila acha kumwambia dogo azidi kupambana, maana dogo anaweza. Kipaji anacho, yani azidi kupambana na Mungu ataonyesha njia.
Ya Mungu asaidie, au sio bana?
Yes, kabisa.
Ya wewe unamwambia nini Mokiz kuhusiana na swala zima la uimbaji wake?
Dogo kwenye uimbaji ipo fresh. Ya, anajua kabisa, nimesikia verse zake alivyopanga pale. Ya, dogo ipo fresh.
Ya, au sio? Ya hivi tutarajie collab kati yako wewe na Mokiz?
Yote yanawezekana, management zetu zikaa chini zikiongea, zikiongelea kuhusu hilo swala, wakikaa chini kwa pamoja inawezekana.
Ya, inawezekana. Ya unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanaweza kulinganisha Papino Daddy na Mokiz?
Ya, mimi cha kuambia sina, maana siwezi kumwambia mshabiki au kumconfess sijui ayo kwa upande wangu, maana wenyewe wanaona kazi zilivyo, wanaona kipaji, wanaona vipaji, wanaona, kwa hiyo wanabidi sasa wa balance. Wana, yes, wanabidi ya
Balance. Ambao wanaweza kukompea ni mashabiki lakini sio wewe.
amna, sio mimi.
Au sio bana?
Yes.
Ya na tukija hapo hapo, au sio bana? Papino Daddy, sasa hivi tunaona ngoma yako ya Distance inazidi kupiga hatua kama jinsi tulivyozungumza mara ya kwanza. Ya ni ujumbe upi mkubwa hasa ambapo kwenye ngoma yako ile pale ya Distance?
Ujumbe mkubwa ambao uko kwenye ile ngoma ni kuhusiana na mapenzi, jinsi gani kaka zangu, kaka zetu, dada zetu wanavyoteseka kwa ajili ya mapenzi.
Ya mapenzi, au sio bana?
Yes.
Ya na ngoma yako naona kuna mtu kidogo imemlenga, au sio bana?
Mlenga kabisa maana
Ana haso sasa hivi.
kabisa.
Ni aelewi.
Yeah.
Anakula chuma. Au sio bana? Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Makano, pande shabo pande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview niko na Papino Daddy, au sio bana? Leo tumekuja kuishi naye ndani ya exclusive interview ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Bila kusahau taarifa iliyopo kwa sasa ni kuhusiana na swala zima la Alexander TV, wamefungua page yao nyumbani kwetu kule Facebook, au sio bana? Ukiingia kule utakuta tu kuna page ya Alexander TV Online, kwa wa follow ili uwe wa kwanza kupata vitu vikali kutokea hapa hapa Alexander TV Online, au sio bana? Ya na tukija hapo hapo Papino Daddy, au sio bana? Ya kuhusiana na ngoma yako ya Distance, kidogo tulizungumzia kwamba kuna mtu imemlenga. Kitu ambacho kipo mtandaoni kwa sasa ni kuhusiana na swala zima la Ashanti pamoja na Sadi Brown. Sadi Brown sasa hivi anamlilia Ashanti, lakini mpaka mdau bado Ashanti anamtolea nje. Swala hilo unalizungumziaje?
Yeah, swala hilo mimi sina la kuzungumza maana sijui walipoanzia na walipoishia, kwa hiyo sina cha kusema, sina chochote cha kuongea hapo. Yes.
Ya, lakini Distance imewalenga.
Yeah, imewalenga wote kabisa.
Au sio bwana? Ya, unamwambia nini Ashanti kuhusiana na swala zima la kumtolea nje Sadi Brown?
Unajua yeye Ashanti ndo mwenye maamuzi, yeye ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia sijui ampende jamaa wakati moyo wake upo huko. Kwa hiyo yeye angalie maamuzi sahihi ambayo atakayoamua tu.
Au sio? Ya, unamwambia nini kaka mkubwa Sadi Brown?
Ya, cha kumwambia Brother Sadi pale, unajua siku zote kipenda roho ula nyama mbichi. Kwa hiyo kama yeye amependa, zidi kung'ang'ania, zidi kupambania kombe yani.
Ya, au sio bwana?
Yeah.
Ya, okay. Na kidogo tunahitaji utupe vile vijudambu au tunataka utupe kidogo utuimbie, au sio bana? Ya ngoma yako ya Distance, maana ni ngoma ambayo kidogo inawagusa watu wengi na ni ngoma ambayo inalenga baadhi ya watu kuumizwa na mapenzi, au sio bana? Kama ambavyo ngoma kidogo imemgusa Brother Sadi Brown pamoja na Ashanti. Tungeomba kidogo tuimbie.
Oh, yeah.
Nimeyaona na nimeyasikia, sasa nasema umri wangu ukifikia, mi wala sitopenda, mana hata nikipenda sitompata na nipenda. Mambo ya kupenda sitatonesha vidonda, siyataki mapenzi yakae mbale, mi wala sitopenda ukama wale. Ukija kwa wanawake wanaume wabaya watakuchezea kisha wanakimbia. Ukija kwa wanaume wanawake wabaya watakuchuna pesa kisha wanapotea. Hapo ndo nachanganyikiwa, nani mwenye makosa? Kumoja nalia, mwingine anafurahi, nashindwa kuelewa. Acha nikae mbali, Mola we, Mola we, nishike mkono baba. Mola we, Mola we, mapenzi yasijenikaba. Mola we, Mola we, nishike mkono baba. Mola we, Mola we, mapenzi yasijenikaba. Distance, oh distance, mapenzi distance. Ya, nafikiri nimemaliza.
Ya, ndo kama hivyo ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama unavyoona Ya jamaa kwa amekupa kidogo kijudambudambu, amekupa kidogo kijivesi ambacho kinapatikana kwenye ngoma yake ya Distance, au sio bwana? Kama bado ngoma ya Distance hujaifuatilia, ingia kwenye akaunti yake inakwenda kwa jina la PAPNO Daddy, au sio bwana? Mjini kwetu kule YouTube, ili uweze kujipatia hicho kigongo kinakwenda kwa jina la Distance, au sio bwana? Ya, na pia ungewaambia nini mashabiki kuhusiana na ujio wa video yako ambao tarehe 21 unaenda kuiposti?
Ya, cha kuambia, cha kuwaomba na cha kuambia wazidi kunifuatilia na wazidi kunisupport, maana support cha maana kwangu. Maana unajua siku zote vitu vinategemeana.
Yeah.
Ndio ilivyo, kama sisi wasanii tunategemea mashabiki.
Yeah.
Ya, si wasanii tunatoa wimbo ili mashabiki wasikie na mashabiki watusupport. Kwa hiyo cha kuambia hapo ya wasupport na wazidi kunifuatilia, maana kadri siku zinavyozidi kuendelea na mimi nitaletea vitu vizuri zaidi.
Yeah, au sio bwana?
Yes.
Ya, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Ya, cha kuambia wazidi kunisupport, waingie, wazidi kunisupport, maana mimi nafanya kazi nzuri ili wao wasikie na wafurahie na wapa burudani. Cha kuambia ni support na kwenye peji zangu waingie Instagram, waandike PAPNO Daddy watanipata, ni kila kitu changu na kiposti kule.
Au sio?
Wakiingia TikTok waandike PAPNO Daddy watanipata.
Yeah.
Wakiingia YouTube vile vile watanipata PAPNO Daddy Distance, wimbo mpya wangu.
Yeah. Yeah. Okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Ya, cha kuambia wazidi kufuatilia Alexander TV, maana ni TV moja wapo ambayo inatoa watu na inasupport vipaji vya watu yani.
Yeah. Okay, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again, na kwenye exclusive interview nilikuwa na PAPNO Daddy, au sio bana, na amekuja na ujio mpya wa ngoma yake na kwenda kwa jina la Distance. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera ipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.